Kundi hilo almaarufu Uhuruto Express Campaign Team ilikita kambi katika kaunti ya Nyandarua kumpigia debe Rais Kenyatta. Wakiongozwa na wabunge Jamle Kamau, Mary Wambui, Mathenge Nderito, Samuel Gichigi, Mary Mbugua na Mburu Kinyanjui. Wabunge hao walikashifu upinzani kwa kukosoa tume ya uchaguzi na kusema kuwa wanaimani kuwa chama cha Jubilee kitapata awamu ya pili uongozini.
Sisi tumejitokeza kama Jubilee na wao wajitokeze kama NASA, waende watafute kura. Wale watapata kura mingi kutoka kwa wananchi wa Kenya waongoze Kenya yetu, na sisi tunajua ni Jubilee itaongoza tarehe 8 mwezi wa 8.
Tafadhali tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu mjitokeze kwa wingi, tuende kwa polling station zetu, tuende tupigie Uhuru na Ruto kura ili tuweze kuhakikisha wamerudi State House. Sawa sawa.
Viongozi hao wakichukua fursa hiyo pia kuwahimiza wananchi kudumisha amani na kusema kuwa msingi wa amani uliojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2013 unafaa kuigwa katika uchaguzi huu.
Tulifanya uchaguzi ambao ulikuwa ni wa amani na tukaanza kupalilia amani Kenya, tusiwahi kuwa na vita tena.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, viongozi wa chama cha Jubilee wamewataka wagombeaji huru wanaojihusisha na chama hicho kuweka kando azma yao na kuwaunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Hata ukinifanya gavana, ukinipigia kura kama gavana, uninyime MCA ule tutafanya naye kazi, mambo yatakuwa magumu. Ukimpigia baba kura kama mbunge na gavana asiwe wake, mambo haitakuwa sawa.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, Seneta Kiraitu Murungi ameendeleza madai kuwa gavana Peter Munya anaunga mkono mrengo wa upinzani NASA.
Raila, Moses Wetangula walisema sasa wameona area hiyo yote ni ya NASA, wakasema Munya in, Kiraitu out.
Kiraitu alitoa madai hayo alipokuwa akikutana na wafanyabiashara wadogo katika kampeni zake za kuwania kiti cha ugavana kwa tikiti ya Jubilee katika kaunti hiyo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.